Kijani. Switch.
So kwenye line leo tuko na baba yake na moja kati ya vijana ambao this time kiukweli wamefanya vizuri kwenye game ya rap na Bongo Flava kwa ujumla, sio naelewa vizuri, na amekuwa anaweza nikasema anawa inspire vijana wengi sana ambao wako mtaani na wana rap.
Mm. Zile trap music, eh? Yes sir.
Na kama umefuatilia na umefanya research nzuri, watoto wa kike wengi sana ndo wamekuwa mashabiki zake.
Mm.
Si unanielewa vizuri? Ilikuwaga ni ngumu sana kuona mtoto wa kike ana rap, anapita na line kwa line, line kwa line kwenye ngoma ya mtu ambaye ana rap.
Mm. Kiukweli hata mimi mwenyewe amenishangaza unajua.
Si unanielewa? Lakini huyu ni mtu ambaye kiukweli, yani zile freestyle unakuta manzi anaipiga mwanzo mwisho. So, jamani. Si unaelewa? So mashabiki wake wakubwa ni watoto wa kike. So leo bana tuko na baba yake na Young Lunya ambaye leo kumeona story kama mshikaji kanunua dinga yake. So leo so tukaona so baka tunaweza tukavuta haya pia.
Bwana. Tunaruhusiwa kulitaja gari lake au tumwachie tu yeye mwenyewe?
Uhitaje basi.
Ataposti. Brevinga.
Ah, Brave eh?
Eh.
Kuna wana kutoka kwenye Brave wakaingia kwenye kile ki crown fulani.
Mm. Kimalkia wanaita kimalkia kile bwana.
Yeah man. Kimalkia eh?
Eh, malkia mtaani. Unajua mtaani wana majina mengi sana. Eh.
Aya, so napiga story na baba yake na Young Lunya na tayari yuko kwenye line. So baada ya salamu zote mzee wangu, heshima yako na kila kitu, nataka kujua kwanza Lunya ni kijana wako wangapi na amekulia katika mazingira gani? Kwa ufupi tu tueleze.
Yeye ni ndio firstborn wangu, ndio mwanangu wa kwanza, na of course amekulia katika mazingira ya kawaida tu kama watoto wengine, kuwa na nani sana, lakini kadri alivyokuwa akiendelea na makuzi ndivyo nilivyokuwa naona kuna tofauti kati ya vitu ambavyo anavipenda, kwa sababu kila mtoto anapozaliwa na kukua, ina maana mzazi unamuassess kwamba huyu mtu anataka nini, anafanya nini, unamfuatilia. Kwa hiyo ni mwanzoni sikuwa naona kitu ambacho anakitaka zaidi, ilikuwa kama ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kucheza mpira, especially basketball. Hiyo ndio ilikuwa ndio mwanzoni kabisa wakati wa makuzi yake, nilikuwa naona hicho kitu. Mara nyingi alikuwa akiaga akitoka shule, akirudi anachukua vifaa vyake vya basketball anaenda uwanjani. Lakini baadaye alipofika secondary level pale alipoanza sekondari, taratibu ndo nikaona kwamba anakuwa na interest sasa na music, ambayo baadaye nilijaribu kukaa naye chini kuhusu hilo, na akasema kwamba of course vitu vyote anavipenda. Alikuwa anapenda sana hiyo basketball, lakini pia alikuwa na interest ya muziki. Sasa kitu ambacho mimi nikifanya ni kwamba ni kumsupport kwa kile ambacho yeye anakipenda, na ndivyo nilivyomkuza hivyo.
Okay, so nakwambia ndoto yake kubwa Young Lunya bana ilikuwa ni kucheza mpira.
Basketball. Mm.
Tena basketball, yes.
Wasanii wengi wanatokea na hiyo.
Mpira, basketball.
Nadhani kwa basketball mimi kwa mara ya kwanza ndo nimesikia kwa baba yake na Lunya.
Mm.
Wengi walikuwa ni mpira wa miguu, mpira, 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 lakini mzee basketball baba yake hakutuambia.
Hata hizo business nadhani ni basketball. Mm.
Si ndio?
Okay. Mm.
Anyway, sawa. So kwa sababu natumia mtandao wa Airtel, so usione kwamba eti yani ami sasa atakuwa naishiwa saliwa, siwezi kuishiwa kwa sababu natumia Airtel. So kipindi anakuwa ni kesi gani ulikuwa unazipokea sana kutoka kwa watoto wenzi au kutoka kwa majirani, kwa sababu mtoto wa kiume bwana kuaga watundu.
Mm.
Hakuwa na kesi mbaya sana mtaani, alikuwa kama watoto wengine tu, visa vidogo vidogo vilikuwa vinatokea, lakini hakukuwa na kitu ambacho kilikuwa kinanistua katika makuzi yake. Ni hali ya kawaida ya watoto wote tu, visa vidogo vidogo, kagombana wewe na mimi mnasuluhisha, basi ndivyo alikuwa hivyo. Hakuwa na vitu ambavyo vilikuwa si vya kawaida.
Na kwa mtu asiyemfahamu Lunya ni kijana wa aina gani, na kama mzazi ukimwangalia unamuonaje?
Mimi namuona kwa upande wangu namuona yuko okay, kwa sababu ni kijana ambaye somehow namuona anajitambua, kwa sababu napoona kwamba labda ana mwelekeo fulani ambao mimi labda na shaka nao, huwa mara nyingi namconsult, namuuliza bwana, kuna kitu hichi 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 kikoje? Huwa ananipa maelezo ambayo mara nyingi huwa yananitosheleza kuona kwamba he is in the right track. Kwa hiyo sina tatizo nalo katika hapo. Naona ni kijana ambaye kwa upande wangu, sijui katika mazingira mengine, lakini kwa upande wangu naona he's moving fine.
Okay, somehow ni kijana mzuri.
Mm.
Ni tabia gani ambazo Lunya alikuwa nazo toka utotoni na zilikuwa zinamfanya unamkanya sana kama mzazi aweze kuzirekebisha?
I don't remember well kwa sababu nilikuwa mtu wa safari safari, lakini tabia ambazo labda mara chache ni utundu tu kwa wa kitoto. Katoka nje kidogo, unaweza ukasikia kidogo purukushani, akaingia ndani ukamsema, basi vitu kama hivyo, lakini that's all I can say.
Hakukuwa na tofauti nyingine ambayo nilikuwa nimeigundua.
Lakini kwa sababu tunamfahamu zaidi Lunya kwenye muziki, upande wa performance yake shule ilikuwaje?
He was very fine. Yuko vizuri kichwani. Hiyo tangu anaanza darasa la kwanza alikuwa yuko hivyo na amekuwa hivyo. Kwa hiyo darasani pia alikuwa yuko vizuri sana. Hiyo na admit. Naweza kusema kwamba ingekosa labda mziki, I was thinking alikuwa anakuja kuwa mtu mwingine katika sekta ya elimu, kwa sababu katika elimu, katika level ya primary mpaka sekondari, he was very fine. Very very fine. Kwa hiyo hata aliponiambia mziki nilimuhoji pia kwamba mbona naona huku nako unafanya vizuri, akasema all in all this is what I choose. Okay, fine. Lakini pia shule alikuwa yuko vizuri from primary level mpaka alipofikia sekondari, he was very fine. Kwa hiyo alikuwa ni yeah.
Mwalimu Lunya.
Lakini pia hakunaga watu wazuri ambao wanatunza kumbukumbu kama wazazi wetu katika malezi ambayo wametulea. So naamini kabisa hata Lunya kuna kumbukumbu ambazo kama mzazi, kama baba unazo. Na natamani kujua ni kijana wako alishawahi kufanya kitu gani ambacho kama mzazi kilipelekea ukamwadhibu sana.
Of course kuna siku kama mtoto, of course ni mwadhibu, lakini baadaye nilijutia kidogo, kwa sababu ilikuwa ni siku ya sikukuu, nadhani ni sikukuu ya Eid al-Fitr. Nikasikia kwamba kidogo huko amekorofishana na vijana wenzie na nini, na akarudi akawa kidogo kama ana complain kwamba mkono unamuuma, lakini mimi kutokana na history niliyoisikia huko kwamba yeye ndo alikuwa anafanya fanya katika mabembea bembea haya, nilimwadhibu kidogo, lakini usiku ule ule nikagundua kwamba ule mkono sasa ambao alikuwa ana complain unamuuma unaanza kuvimba. Kwa hiyo nikahisi sasa okay, inawezekana nimempiga, lakini mtoto kweli kaumia. Na ni kweli nilipompeleka hospitali iligundulika kwamba mkono wake ulikuwa umepata crack. Kwa hiyo ilibidi sasa awekwe POP. Hicho ndio kitu ambacho katika maisha ya utoto wake nakikumbuka vizuri sana. Ndio kitu ambacho kidogo kilimtokea. Nilipelekwa hospitali akawekwa POP, lakini usiku ule ule kabla hiyo POP, mimi kwa upande wangu niliona kwamba ananichezeshea tu michezo yake ya kitoto, nilimwadhibu kidogo, lakini night nikagundua kwamba kweli ameumia katika hiyo michezo.
Lo.
Mzazi mwenye busara kabisa.
Kanywea. Vitu kuvunjika. Lazima unywe baadaye.
Wataogorofi hapo na nanilia. Anyways, tunaamini kila inapofika mtoto amefika kwenye hatua fulani, lazima kuna vitu kama mzazi unakuwa unazungumza na kijana wako. Natamani kujua kwa upande wako, baada ya mtoto wako kuingia kwenye muziki, ni vitu gani ambavyo umekuwa unazungumza naye mara kwa mara kijana wako, kama kumshauri and all that?
Yeah, very good question. Kitu ambacho huwaga nazungumza naye mara kwa mara ni nidhamu. Nidhamu, kwa sababu katika kitu chochote unachokifanya watu wanakutizama, na kama tunavyojua unapokuwa msanii na ukapata jina au ukawa unaendelea kupata jina zuri, watu wanakutizama pia kwa matendo yako, mziki wako, lakini matendo yako pia, unaona. Kwa hiyo mimi mara zote namshauri ajaribu kuwa aendane vizuri na wasanii wenzie, aendane vizuri na management ina manage pia, asiwe na mimi katika kitu ambacho nakipendi kuwa na bifu bifu tu hivi, sijui huyu anagombana na huyu, huyu anagombana na huyu. Hivyo ndio vitu mara nyingi sana namsihi kwamba please fanya kazi yako ionekane kwa jamii, watu wakujaji kutokana na kazi yako. Usifanye kitu nje ambacho kitakufanya sasa watu wakuone kwamba okay, huyu jamaa au kijana hana busara. Kwa hiyo mara nyingi namshauri aende vizuri katika muziki wake, ashirikiane vizuri na wanamuziki wenzie. Of course vitu vidogo vidogo vinatokea, misunderstanding lazima iwepo binadamu, lakini namshauri kila siku kwamba ahakikishe anapunguza hizo misunderstanding, kama si kuziondoa, na wasanii wenzie, management, whatever, hata jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo napenda awe kijana safi, awe mfano bora wa kuigwa na vijana wengine ambao labda watamchukulia yeye kama nani mfano mwema.
Okay, so kama baba, kama mzazi, hivyo ndo vitu ambavyo amekuwa akizungumza mara kwa mara na kijana wake, hasa baada ya kuingia kwenye industry ya muziki.
Kijani. Switch.